Naomba nieleze kwa kifupi maana ya uwekezaji huu kwa nchi yetu. La kwanza, mkongo wa baharini wa Afrika ndio mkongo mrefu na mkubwa kuliko yote duniani. Kwa hiyo hapa tumefanya jambo kubwa. Mkongo huu una urefu wa kilomita 45,000, unaunganisha zaidi ya nchi 33 duniani. Unaunganisha mabara matatu, Afrika, Asia na Ulaya. Unategemewa kuunganisha zaidi ya watu bilioni 3 duniani. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, mimi na furaha kusema hata wale wanaojifanya kuziba masikio kutokukuelewa sasa wameanza kukuelewa, na wasioelewa tuachie, tutaendelea kuwaelewesha taratibu. Wewe songa mbele, chapa kazi. Watanzania wanakuelewa, Afrika inakuelewa na dunia inakuelewa. Lakini Mheshimiwa Rais, mkongo huu umejengwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa sana, na hivyo una sifa ya kuwa na kasi kubwa sana kupata kutokea. Kwa mfano, kwa sasa mikongo yote tuliyonayo nchini ina wastani wa kasi ya 16 terabytes per second. Mkongo wa Afrika una kasi ya 180 terabyte per second, mara 11.25 zaidi ya kile tulichonacho. Hili jambo ni kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sifa hizi na zingine nyingi za mkongo huu ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu. Pamoja na faida zingine, kama nilivyosema, mkongo huu utaongeza kasi ya intaneti nchini kwetu zaidi ya mara 10 ya sasa. Ubora wa intaneti nchini utaongezeka sana. Utasaidia katika jitihada za kushusha gharama za mawasiliano nchini, lakini pia ni fursa kubwa ya kuvutia uwekezaji wa makampuni makubwa duniani kama Google, Meta, Netflix na kadhalika, ambapo pamoja na kukuza uchumi wetu itatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania.